Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amerejea nchini baada tu ya kuhitimisha ziara yake ya kikazi ya siku mbili huko nchini Kenya. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Saleh Masud.
Rais Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta wamezindua barabara ya Southern Bypass iliyojengwa kwa lengo la kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Sherehe ya uzinduzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 28 na inayounganisha maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi imefanyika katika eneo la Karen nje kidogo ya jiji la Nairobi. Akizungumza katika sherehe hiyo, Rais Magufuli amempongeza Rais Kenyatta na serikali yake kwa kujenga barabara hiyo ambayo sio tu itawasaidia wananchi wa Kenya bali pia itawasaidia wananchi wa Afrika Mashariki wanaotumia barabara zinazopitia Nairobi. Kwa upande wake, Rais Kenyatta amesema kujengwa kwa barabara hiyo kumesaidia kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Nairobi na pia kutaboresha shughuli za maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Kenyatta amemshukuru Rais Magufuli kwa kuungana naye katika uzinduzi wa barabara hiyo na amesema Kenya itaongeza juhudi katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara zinazounganisha Kenya na Tanzania. Tayari Rais Magufuli amehitimisha ziara hiyo ya kikazi ya siku mbili nchini Kenya na amerejea nchini kuendelea na majukumu yake ya kikazi.